Baada ya ushindi wa bao 2-0 zilizofungwa na Clatous Chama ambaye ndiye aliyekuja kuamua matokeo mara baada ya kuingia uwanjani dakika 62 ya mchezo, dakika 64 akaweka bao na dakika 90 mchezo unamalizika, Simba anaibuka na ushindi wa bao 2-0. Na ukitazama kiwango cha Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chama, Mwamba Lusaka the MVP, utakubaliana nami kwamba ni wachezaji hatari zaidi kuwahi kutokea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa hivi sasa, na kila uchwao wanaongezeka kiwango. Ukimwangalia Luis Jose Miquissone kwenye mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Chama kwenye mchezo wa ugenini ambao ndiye aliyeamua matokeo, lakini ukimtazama Chama pia kwenye mchezo wa Polisi Tanzania, hata ukiulizwa ni mchezaji gani kati ya hawa wawili ambao ungetamani awe kwenye kikosi chako, ukipewa uchague utaweza kuwa na wakati mgumu wa kuchagua, lakini hawa ni wachezaji hatari sana na hatari mno. Chama ana on and off, lakini huwa hapishani sana. Miquissone hana off and on, anajitahidi sana kubaki katika momentum yake kila wakati kwenye mchezo na muda wote yuko on mood na hajawahi kuonekana akiwa off mood. Simba wana kila sababu ya kujivunia uwepo wa hivi vyuma viwili kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wamekuwa wakiamua, wana matukio yao ya maana sana. Hawa jamaa wananipa tabu sana kutambua yupi hatari kuliko mwingine. Wanagawana sana matukio uwanjani na mara zote wamekuwa wakitoa wakati mgumu wa kufikiri yupi anaweza kuwa hatari kuliko mwenzake, lakini mara zote unaweza pia ukaamua kwa upande wako ni upi unafikiri kwamba kwa upande wako anaweza kuwa mchezaji hatari kati ya Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chama. Leo nimeshuhudia kwa maana ya wakati narudia anafanya marejeo ya mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania, wakati naangalia kwenye video ile video ya Azam TV kupitia YouTube yao, nikiwa natazama tazama baadhi ya matukio na urejeo. Luis Jose Miquissone anahitaji uangalizi mzito sana na waamuzi wetu. In fact amechezewa sana rafu kwenye mchezo wa Polisi Tanzania, na nilishangaa kuona kuchezewa faul tatu mbaya na mwamuzi hakutoa kadi yoyote ya njano kama sehemu ya onyo. Ni riski sana key players kukosa ulinzi, lazima mwamuzi atoe onyo kwa wachezaji wanaomchezea hivyo, kwa sababu huenda wakaongeza zaidi. Lakini wachezaji ambao wapo talented mara nyingi wanakuwa vulnerable sana kwa wachezaji kuchezewa rafu. Wachezaji wa aina hii wanahitaji sana sensitive protection ya mareferee kwa sababu ya umuhimu wao, lakini pia namna ambavyo wanapambana kwa kiasi kikubwa kuona namna gani mambo yanakwenda vizuri. Lakini yote kwa yote ni uwezekano wa yale ambayo wanaweza kaamua namna ya kufanya na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Lakini kuhusiana na viwango vyao, kwa kweli wamekuwa ni wachezaji muhimu sana kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni, unaweza ukasema hivyo. Na yote kwa yote ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo sana hata kwenye midomo ya wachambuzi mbalimbali, nao wakijaribu kueleza kila mtu kwa namna yake kwa jinsi ambavyo wanawatazama na kuona viwango vyao kwa siku za hivi karibuni. Na kwa kiasi kikubwa tofauti ya pekee ya Polisi Tanzania na Simba ilikuwa ni Chama. Miguu yake imeamua mechi. Miquissone ubora wake haujawahi kushuka. Polisi Tanzania wamecheza ama walicheza fouls mpaka wakachoka wenyewe. Onyango japo Polisi Tanzania amejaribu kupitia upande wake, lakini amesimama imara na hajasababisha madhara yoyote. Yote kwa yote, Sven aliamua Simba ichelewe kupata ushindi alipowaingiza Boko na Chama, ndio aliwapa funguo ya ushindi na ikawa hivyo. Vipi, umeonaje kiwango cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Umeonaje kiwango kwenye mchezo husika? Nini ambacho ulijaribu kukifikiria kabla ya mabadiliko haya kufanyika? Clatous Chama dakika 2 tu uwanjani anafunga goli. Hii ni maana halisi ya class player. Ukijua umejua tu, ni sana kujua kuendesha baiskeli. Hayo ndo ambayo yameweza kutokea, na kwa kiasi kikubwa mpaka half time ilikuwa hakuna goli. Mechi kwa upande wote ama kwa upande wote ule hakuna aliyekuwa amepata goli. Lakini goli la pili la Clatous Chama likiwa ni goli la kiwango kabisa, pasi ndefu kutoka kwa Saidi Ndemla, anasogea mara tatu ama anafanya movement dribbling mbili tatu, anapiga shuti mbali kule kabisa. Goalkeeper kwa upande wa Polisi Tanzania hakuelewa cha kufanya akiwe kitu gani, lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba anaibuka na ushindi wa goli 2-0. Point 3 muhimu, wanakaa kwenye ama wanaendelea kujiimarisha zaidi katika kuhakikisha kwamba kila ambalo wanataka kulifanya linaendelea kuwa imara, imara zaidi kwa siku za hivi karibuni. Kiwango cha Simba umekionaje? Kiwango cha Clatous Chama umekionaje? Kiwango cha Luis Jose Miquissone kwako wewe umekionaje? Unaweza ukanieleza moja kwa moja, pia mimi nitapita na maoni yako. Lakini unajua Simba wanatakiwa kuwa na wachezaji wengine wawili kama Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chama, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo endapo akikosekana, unaona kabisa Simba anahitaji kuwa na wachezaji wengine wawili au watatu wenye viwango vya Miquissone pamoja na Chama, ili wakikosekana wala isiwape tabu. Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo mchezo ulikuwa unachezwa, mwenye funguo ya matokeo alikuwa ni Chama. Kwa hiyo Chama kama angekuwa ni injury, maana yake ingekuwa na wakati mgumu zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo mbele ya Polisi Tanzania, kama ambavyo ilishakwisha kuonekana hapo awali. Mwisho wa siku anaingia mwenye matokeo, anahakikisha anafanya shughuli ambayo aliagizwa kwenda kuifanya uwanjani, na shughuli inakuwa njema kwa upande wa Simba. Anaibuka na ushindi wa bao 2-0, mabao mawili yote ya Clatous Chama, wanamuita the brain wenyewe kwa sasa hivi. Na kilichowaua ama kilichoamua mechi ni uzuri tu wa watendakazi wa Simba. Sven alipogundua Simba haichezi sana mpira kwenye box la Police, akamleta Chama na John Raphael Bocco akafanya kazi hiyo. Chama hakumwangusha, akaamua mechi. Chama is just an explanation, an expectation, huwezi kumexpect chochote, muda wote anafanya chochote, na mwisho wa siku kazi nzuri, shughuli nzuri ikafanywa moja kwa moja. Kama utakuwa umeshuhudia mchezo huo, utakuwa una maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekiona ama kukishuhudia kwenye pambano hilo, na kwa kiasi kikubwa unaweza kuwa na maoni yako yoyote yale, niandikie hapo, mimi niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika moja kwa moja, na mara baada ya hapo utaingia kwenye orodha ya wale ambao wanaifuatilia Dream Online TV kwa ukaribu zaidi na taarifa zake zote wanazipata. Na mara baada ya mchezo pia Sven Vandenbroeck alikuwa na machache ya kueleza.
Come, I will explain. It's easier for everyone. If we talk about the game, then we know that December is every 3 days a game. So many players had already a lot of minutes on their dashboard. So we decided to rest a few ones, but have still a strong bench. That's our advantage. So from the start, the tempo was a bit too low to create really dominance. It's your wife, sir. But still we created, I think, 4 to 5 chances in the first half. Second half, with the changes, there was a bit more speed in the game and also more direct to the goal. And that we realized 2 goals in the last 20 or 25 minutes after the 2 changes we made. I think in general, I don't know the statistics, but if you're going to look at the statistics, I think we will have a lot of ball possession. I think the shots on goal is also in our favor in a big way, I think. And in the end, we only lost control in 5 minutes. I think between minute 35 and minute 40 in the second half, where they came with some crosses and there was some space in midfield. Then we created an extra one with Erasto to calm down again the game, and we had everything in hand again. What I want to add in this is that you can be angry or disappointed that someone missed a pass. Yes, me too. But you also have to look on the defense side, what they put in as an effort to cover a few guys up front. So I'm going to give a compliment to Yasin. If you're going to look to his distance he ran today, then he's over everyone else, and he did a really good job in defense part to cover and to balance midfield. Yes, he missed a few passes, but sometimes you have to accept, because he does another job for you in the team that is really important, and I'm satisfied with his performance today. In the end, very happy that we win this tough game, because if you look at Polisi, always 1-0 win, a draw, they don't take a lot of goals, so we were able to score 2 and create a lot of chances. So yes, satisfied with everyone. And this will happen in the next weeks more and more. We have a tough schedule to play, so yes, sometimes we will rotate.
Sometimes we will be on our strongest and sometimes we will be with two guys changing to give also rest sometimes, because every 3 days is a tough schedule till January 6th. And KMC on Wednesday, so let's focus on that one. Platinum, that's 20 after, 23, 23rd I think, fixed. So let's concentrate first on the obligation to stay in the race of the league, because we are now 2 games behind Yanga, but still 8 points behind. So we have to win all the games to stay on 2 points, and hoping that they drop points. So we have to take step by step and game by game. Don't talk about Platinum. I will not do it in my squad neither. We talk about Mbeya first and traveling.